Katika culture ile ya Kiyahudi, wakati Mungu anaanza kutengeneza misingi hii, baba mzazi alikuwa ana cheo kisichoweza kukanushwa ndani ya familia. Alikuwa na cheo kisichoweza kukanushwa ndani ya familia. Ndio maana tutaona hata kwenye Agano Jipya anasema mume ni kichwa cha mkewe. Biblia haisemi mume ni kichwa cha familia, inasema mume ni kichwa cha mkewe. Mume wako ndio mamlaka yako ya kwanza kabla hata hujafika kwa mchungaji. Kuna wanawake wengi wanadhani kwamba mke wako wanadhani kwamba mchungaji au nabii au nini ndio your first authority. Never. Nabii au mchungaji au mtume sio mamlaka yako ya kwanza. Apostle Daniel akikuita njoo, halafu muda huo huo mume wako akakwambia hapana, leo nimejisikia pilau na sitaki mtu mwingine anipikie, ninataka wewe unipikie hii pilau. Maana yake lazima umpigie huyo apostle wako, umwambie samahani, mume wangu ananihitaji, na huna kutoa maelezo, huna nini. Ukishasema tu mume ananihitaji, discussion over, yani hakuna mjadala, imeishia pale. Mchungaji inabidi aelewe, mtumishi inabidi aelewe, nabii inabidi aelewe kwamba her Lord has spoken, because the pastor is not your Lord, your husband is. Mchungaji wako sio bwana wako, naye ana mke wake. Mume wako ndiye bwana wako, ndiye mmiliki. Ila sasa kila mwanamke lazima awe na ishara ya kumilikiwa kichwani mwake. Sio kumilikiwa na apostle, sio kumilikiwa na prophet, sio kumilikiwa na pastor, ni kumilikiwa na mume. Sasa mume wangu hajaokoka, milikiwa, bado milikiwa mama. Kama mume wako umeukutana wokovu, wewe bado yeye hajaokoka, kubali kumilikiwa. Anazungumza kwenye Petro kule, anasema hata nyinyi wanawake waume zenu wanaweza wakavutwa kwenye wokovu kwa mwenendo wenu pasipo neno. Maanake bila kumshuhudia kusema imeandikwa, mwanamume anaweza akavutwa kuingia kwenye imani, mwanamume anaweza akavutwa kumfuata Yesu Kristo kwa mwenendo wa mwanamke wake.